Jambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya ETV na karibu katika uchambuzi wa matukio ya kisiasa jinsi ambavyo yamekuwa yakitokea. Hapa Embu tumeshuhudia mambo kadhaa ambayo yametutenganisha ama kutuunganisha. Wakati wa ukusanyaji wa maoni ya umma maarufu kama public participation, kulitokea mgawanyiko mkubwa wa watu ambao walijitokeza katika uga wa michezo wa Talent Academy, huku wengine wakionekana kuunga mkono kubanduliwa kwa Gachagua, wengine wakikataa kata kata. Hilo lilikuwa jambo la kuogofya, kwani Embu hakujakuwa kukishuhudiwa mambo kama hayo ambayo yamekuwa yakitukia hivi majuzi. Siasa za Embu tukiangazia kutoka wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z zimekuwa na mabadiliko makubwa mno. Embu haijajulikana kama mji wa mabishano, makorofishano, kurushiana mawe ama kurushiana maneno. Ni nini hasa kimefanyika Embu? Tuanze na ni nini ambacho tunachukulia kama kilimo hapa Embu. Embu ikiwa na maeneo bunge manne, ikiwa ni Manyatta, Runyenjes, Mbeere North na Mbeere South, iko na vitu tofauti ambazo inajivunia. Manyatta inajivunia majani chai, inajivunia kahawa, inajivunia makandamia, avocado na vitu zingine. Runyenjes pia inajivunia kahawa, majani, makandamia, maavocado na vitu zingine, kando na mahindi na maharagwe ambavyo vinachukuliwa kama vyakula. Mbeere North inajivunia miraa. Sehemu zingine pia zinapatikana avocado na kwa uchache sana utapata kahawa. Mbeere South pia inajivunia miraa, inajivunia kilimo ndogo ndogo. Hivi kulingana na uchambuzi huo, mahitaji ya wakazi hawa ni tofauti mno. Kunaye atatetea muguka, mwingine atatetea kahawa, mwingine akitetea majani, mwingine hana cha kujivunia. Ukitizama kwa ukaribu, sehemu za Mbeere South na Mbeere North ziko na uhaba wa maji mkubwa. Kwa hivyo, hata kwa sababu ya wepesi wa mchanga wa eneo hilo, maji ya hata kunyesha namna gani, mvua haikai, inapita na mchanga. Maeneo ya Manyatta unapata ya kwamba yapo maji ya kulima, yapo maji ya kutumia nyumbani. Runyenjes yapo maji ya kulima, yapo maji ya kutumia nyumbani. Hivi ina maana gani? Wananchi hawa wanajichukua wakiwa tofauti sana. Na kwa kweli kumeonekana mgawanyiko mkubwa hasa wa kisiasa. Wakati siasa zinafanyika, kila mwanasiasa anataka kupata kura kila sehemu. Hivi ina maana ya kwamba wakazi wa Mbeere North na Mbeere South wanaona kana kwamba wakazi wa Manyatta na Runyenjes wao wako katika heri.
Kwa kusema kweli, iitwe hivyo. Uchaguzi unapofanyika baada ya ahadi kochokocho za wakati wa kampeni, basi uchaguzi unapofanyika mambo yanakuwa tofauti. Inakuwa tena ni ngumu kuwaambia wakazi wa Mbeere South na Mbeere North waungane na wenzao kutoka Manyatta na Runyenjes wafanye maamuzi ya kisiasa ya taifa. La hivi majuzi tukishuhudia public participation kuhusiana na kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua, basi tuliona ya kwamba watu wa upande wa Mbeere South na North hawakuona umuhimu wa kukosa kubanduliwa kwa Gachagua. Kisa na maana, Gachagua ameonekana akitetea majani, kahawa na makandamia. Hizo zinapatikana kwa Manyatta na Runyenjes. Kwa kweli, uitike ukweli. Tangia Bwana Gachagua atembee Embu zaidi ya mara 13, fikiri mara 14, amekuwa akiongea mambo ya kahawa na majani, makandamia, avocado na vitu zingine ambavyo vinapatikana Manyatta na Runyenjes. Wakati kulitolewa hoja ya kubanduliwa kwa Gachagua, basi wale ambao anawatetea walisimama kindete kusema hafai kwenda. Naam, hafai kwenda. Ni kwa sababu anawatetea. Lakini je, Bwana Gachagua, hatujasikia ukisema jambo lolote kuhusu muguka, kuhusu maji ya kulima muguka, kuhusu ni vipi ambavyo mwananchi wa Mbeere North na Mbeere South anaweza jitegemea. Ni wakati tujadiliane na tuseme ukweli. Enzi za kusema wewe ni mtu wetu, na wakati uko mahali ambapo unafaa kuleta msaada haupatikani, basi inaonekana enzi hiyo itapitwa na wakati. Sisi kama watu wa mlima tunasema Gachagua akae, Gachagua asiende. Lakini swali ni je, kando na kusema sisi ni watu wa mlima, tukiwa eneo la Embu, tunafaidikaje na uongozi ambao tunalilia? Tumehangaika, vijana wetu wamekuwa katika shida. Tunataka kuona matukio ama matokeo ya kusema sisi ni watu wa mlima. Hatupingi wala hatubishani. Kuwa kwa mlima ni sawa, lakini kuwa kwa mlima pia tupate keki ya kuwa kwa mlima. Tupate keki ya kuwa kwa mlima. Tusiitwe tu wana Embu ni wana mlima. Nampongeza mjumbe wa Manyatta John Gitonga Mukunji kwa kuwa alisimama kindete na kusema ya kwamba mwananchi jinsi alivyosema hayo ndiyo atakayowakilisha bungeni. Wakati huu tumemuona Muchangi Karemba pia akisimama kindete na kutenda jinsi wananchi walivyotaka. Njoki Njeru pia tulimuona akijitokeza na kusema la, kwani wananchi wamesema la. Mbeere South, Muriuki Nabat, Mbeere North, Anjike Iruku walikuwa na sababu zao za kusema Gachagua atimuliwe. Lakini iwapo umepata chochote Hii ikiwa ni hongo, basi jua kuna kashida. Fanya maamuzi kulingana na wananchi waliokutuma. Mimi siegemei, lakini ninasema sisi tukiwa watu wa mlima pia tupewe haki yetu kama Wakenya wengine. Isikuwe maendeleo yatakuwa sehemu fulani. Tukiongelea mambo ya shareholding, Gachagua alisema ya kwamba Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walipewa share yao 30%. Hatujauliza watu wa mlima percentage gani, kwani kura tulitoa, lakini tusilipwe na kufukuzwa. Sisemi kitu ila kusema mlima uungane na uongee sauti moja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kutoka kwa meza ya ETV, mimi ni Ireri Gathio.